Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka unisikilize kwa makini
I want you to listen very careful
kwa dakika chache, afu tunaingia tena kwenye maombi.
for a few minutes and then we're going to pray again.
Kuna roho nataka tuende kushughulika naye.
There are some spirits that we need to work on it.
Andika roho ya kuzaa mapooza.
The spirit of the delivering unbelievable.
Roho ya kuzaa mapooza.
The spirit of delivering the dead.
Narudia tena ujumbe wetu unasema roho ya kuzaa mapooza.
The spirit of delivering the dead.
Andiko letu ambalo litatupeleka kwenye hili somo linatoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili,
2 Kings
mstari ule wa pili,
chapter 2.
mstari wa 19, sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 22.
Chapter 2, verse 19 up to 22.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 21.
2 King.
Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri, kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi uzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, tie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunapozungumza kwa habari ya roho ya kuzaa mapooza,
We'll speak about the spirit of delivering the dead.
lazima tujue kwamba hii ni roho kamili.
We must understand the full spirit.
Roho ya kuzaa mapooza ni roho kamili.
The spirit of producing the dead.
Ni roho ambayo ina msukumo kutoka kuzimu,
It is a spirit from the hell.
na watu wengi wanakabiliana na hii roho.
And so many people are fighting for it.
Nitakapohubiri mpaka namaliza, utaanza kufanya tathmini katika maisha yako.
As I preach until I finish, you have to meditate.
Utaona kabisa kuna roho ya kuzaa mapooza inayafuata maisha yangu.
And you will see this spirit is following your life.
Kuzaa mapooza ni nini?
To produce the dead, what is it?
Kuzaa mapooza ni hali ya kuzaa vitu vilivyokufa,
To produce the dead. It is producing something is not life.
au ni hali ya kuzaa vitu visivyo hai.
It's a situation producing something which is not alive.
Chochote kisicho hai kinachozalishwa ndani ya maisha yako,
Anything which is not alive,
hiyo tunasema ni roho ya mapooza,
it is the spirit of the dead.
kwa sababu kuzaa ni ahadi ya Mungu.
Because producing is the situation of God.
Maana yake kwenye kuzaa kuna kuongezeka.
Because by producing, there's a maximization.
Maisha yako kama yazai huwezi kuongezeka.
If your life doesn't produce, you never increase.
Utakapoona chochote unachofanya hakiwezi kuongezeka, maana yake hauna roho ya kuzaa.
When you see anything doesn't increase, means you don't have a spirit of producing.
Bwana alipomweka Adamu katika bustani ya Edeni,
When the Lord put Adam into Eden,
kwenye kitabu cha Mwanzo 1:22,
in Genesis 1:22,
Biblia inasema Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini. Zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza,
so when God created the first human being,
agizo la kwanza alilotoa ilikuwa ni kuongezeka.
the first command was to produce.
Sio tu kuongeza wanadamu, bali hata katika maisha apate kuongezeka, hata katika biashara ipate kuongezeka, hata katika huduma ipate kuongezeka, hata katika amani ya ndoa ipate kuongezeka.
Not only to increase human being, but also in your life to increase yourself. Even your business to increase. Even your ministry to increase. Even your marriage to increase.
Lazima tuongezeke, kwa sababu ni ahadi ya Bwana wa majeshi.
We must increase. Because it's a promise from the Lord.
Alipomuumba Adamu akasema, nendeni mkaijaze nchi.
When he created Adam, he said, go and multiply.
Huwezi kujaza kama hauna roho ya uhai.
You can't multiply if you're not alive.
Unapoona huwezi kuongezeka, maana yake roho ya uhai haiko ndani yako.
If you see you can't increase, means there is not a spirit of life.
Ndio maana watu wengi wanaanza vitu vinaishia njiani.
That's why people start things And
kwa sababu kuna roho ya mapooza iko nyuma yao, kwa sababu kuna roho ya mapooza inaharibu vitu.
because there is a spirit of the dead behind them. Because there is the spirit of destruction in them.
Lakini kwenye ibada ya leo nimesimama mahali hapa nikwambia ya kwamba roho yoyote ambayo iko ndani ya maisha yako inayokufanya uishie njiani, inayokufanya usizae, inayokufanya usiongezeke, tutakwenda kuing'oa kwa jina la Yesu aliye hai.
But today's service, I'm standing here to tell you that any spirit which is in your life, which makes you not to go, not to produce, not to multiply, we are going to in the name of Jesus.
Maana Biblia inaniambia ya kwamba kila pando ambalo hajapanda Baba yangu wa mbinguni lazima litang'olewa.
Because the Bible tells me everything that is must be applied,
Pando la hasara litang'olewa, pando la magonjwa litang'olewa, pando la hasara litang'olewa, pando la kukataliwa litang'olewa.
be removed, must be removed, must be removed, be removed.
Kama linang'olewa kwako, sema amina.
To be removed, to say amen.
Nisikie amina iliyoshiba kwa jina la Yesu aliye hai.
Can you say amen? In Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana akasema zaeni mkaongezeke.
And the Lord said, be produced.
Unapoona maisha yako hayana matunda, maana yake kuna roho ya mapooza.
And when you see don't produce, means there is a production of destruction.
Vitu vilivyopoza ni vitu vilivyokufa.
Anything which is dead,
Vitu vilivyopoza ni vitu vilivyoharibika.
anything which is destructed,
Vitu vilivyopoza ni vitu ambavyo haviwezi kuishi.
anything which doesn't live,
Vitu vilivyopoza ni vitu ambavyo haviwezi kuongezeka.
anything which can never increase.
Ndio maana watu wanapambana katika maisha, wasijue kwamba wakati mwingine kuna roho wanapambana nayo.
And thus people are fighting. They don't know that the spirit behind them.
Nisikilize nikwambie, unaposema unampenda Yesu, unaposema umeokoka, Bwana anatazamia kila kitu utakachofanya maadamu umeokoka.
Listen to me, I tell you. When you say you love Jesus, when you say you are saved, the Lord is looking for you, that anything you do, since you are saved,
Hatuokoki ili tutolewe mapepo tu, hatuko kanisani ili nguvu za giza ziondoke tu, bali hata kuongezeka ni haki yetu kwa jina la Yesu.
we are not saved to be delivered. We are not in church just because of deliverance, but also to multiply it's our right.
Lazima tuongezeke kwa damu ya Yesu.
We must multiply.
Na Bwana wa majeshi anaitwa Bwana wa maongezeko.
And the Lord of hosts is the Lord of increase.
Ninakuombea upokee roho ya kuongezeka kwa damu ya mwana kondoo.
I pray you must multiply in Jesus' name.
Uongezeke kibiashara kwa jina la Yesu.
You must be multiplied in business.
Uongezeke kiuchumi kwa jina la Yesu.
Be multiplied in your businesses.
Pokea hiyo roho kwa damu ya mwana kondoo.
Receive the spirit in Jesus' name.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Roho ya mapooza
The spirit of the dead
ni roho inayovamia mtu njiani.
is a spirit which comes in your way.
Inaweza ikakuacha ukaanza vizuri, lakini haiwezi ikakuacha umalize.
It can leave you and go away. But you can never finish the race.
Nitakupa mfano mmoja.
I will give you an example.
Hii roho inaweza ikakuacha ukatafuta mtaji,
This spirit can leave you aside, and you can find a capital
ukalipia na frame, ukalipa na TRA, ukajaza na mzigo kwenye frame, ila ukashangaa usiku inatokea shoti ya umeme na vile vitu vyote vinaungua, kwa sababu waga imruhusu mtu apate matunda.
and start something and go and make a payment and have a business. But you will be wondering in the night, everything can be distracted because never allow you to produce.
Unapoona unapambana kwa jasho, halafu hakuna kitu kinachoonekana, hauna kitu cha kuonyesha mikononi mwako, lakini kufanya kazi unafanya, lakini kufanya biashara unafanya, lakini hakuna kinachoonekana.
When you see you're fighting and nothing is being produced, then nothing can show in your hand. But you're working so hard, you can do businesses. Nothing you can see.
Hii roho inaitwa roho ya mapooza.
This spirit is called a spirit, and it can start with you, but will never finish.
Itakuacha utaanza, lakini itakwambia utamaliza. Ndio maana kuna watu wengi ambao wametafuta mitaji mara nyingi, lakini biashara yao inavyoisha hawajui.
That's why so many people who have so many capitals, but where business goes out, every time they look for business, I tell you one thing.
Wao ni kila siku kutafuta mitaji. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, hiyo ni roho kamili inayoishi, kwa sababu haiwezi kuruhusu mambo yako yaongezeke.
It's the full spirit which lives, because it can never allow you to multiply.
Kazi ya shetani kwenye Yohana 10:10 anasema mwivi, maana yake shetani anapokuja ndani ya maisha ya mtu anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu.
The work of the devil in John 10:10, he said this, with the devil, when it comes into people's life, it comes to destroy and then to steal.
Kazi ya shetani ni kuharibu, lakini Yesu naye mhubiri, Biblia inasema alikuja duniani ili tuwe na uzima.
That's the work of the devil. But Jesus, the Bible says, come on the earth so we can have a life.
Tukishakuwa nao, sio tuwe nao tu mara moja, sio tuwe nao tu leo kwenye ibada, bali tuwe nao milele kwa jina la Yesu.
And once we have a life, we are not to have just once, not just two times, but we can have forever in Jesus' name.
Kila mtu anayemkubali Yesu aseme amina.
Anybody who will receive Jesus say amen.
Ndiyo maana nakushauri usiishie tu kuombewa, kubali habari za Yesu nazohubiri, kwa sababu watu wengi wanaombewa lakini hawana Yesu ndani yao.
That's why I advise you, don't just be prayed for, but also receive the word of Jesus. When we receive the They don't have Jesus in them.
Wanataka Yesu awaponye, lakini hawamtaki Yesu mwenye uponyaji.
They want Jesus to heal them, but don't want Jesus to healing.
Ndio maana Yesu anasema wote walionipokea niliwafanya kuwa wana.
So Jesus says, those who received me, I meant them to be my children.
Ukitaka uwe mwana wa Mungu ni lazima ukubali habari za Yesu.
If you want to be a child of God, you must receive Jesus.
Ukitaka roho ya mapooza isikufate ni lazima umkubali Yesu, ni lazima umpokee Yesu, ni lazima utembee na Yesu, ni lazima uishi na Yesu, ni lazima muombe Yesu, ni lazima umuinue Yesu, ni lazima umtegemee Yesu, ni lazima umjue Yesu.
If you want the spirit to go away, you must receive Jesus. You must receive Jesus. You must walk with Jesus. Live with Jesus. You must be with Jesus. You must lift Jesus. Have Jesus. You must know Jesus.
Sema amina tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Say amen, amen. In Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aliyebeba roho ya mapooza hawezi kupata faida katika kile anachokifanya.
The one who has the spirit never get a profit in whatever you do.
Mtu mwenye roho ya mapooza ni mtu anayeanza kila siku.
Someone with this spirit is always starting.
Ni mtu anayeanza kila siku.
You always start.
Kila siku ni mtu wa kuanza.
Every day you start.
Atapata mtaji, ataanza, vitaharibika, ataanza tena.
You have capital, you start and you start again.
Kwa sababu kuna roho inasema wewe huwezi kuzaa, huwezi kuongezeka.
The spirit says you can never increase, you can never multiply.
Sema amina tena kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nirudie tena, hii roho waga inavamia njiani.
This spirit calls on your way.
Nitakupa mfano mwingine.
I'll give you another example.
Mzazi unapompeleka mtoto shule, unategemea mtoto asome, unamsomesha kwa gharama.
When you take your child to school, you expect a child to go to school, and you use all your costs.
Lengo ni kwamba siku moja aje asaidie familia, siku moja aje asaidie maisha yake mwenyewe.
That one day can help the family. One day can help himself or herself.
Lakini kwa sababu huyu mtoto nakuta anatembea na roho ya mapooza, ni mtoto wa kike,
But because of the spirit in him, it's a child of a woman,
unashangaa ghafla akiwa shule anatandikwa mimba.
and just all of a sudden, and then is pregnant.
Anapopewa mimba hawezi kuendelea tena na masomo.
Once he's pregnant, can never continue with the school.
Roho ya mapooza imemchungulia alipo, ikasema utaenda, ikasema huwezi kuwa msomi.
The spirit of death is there. They say will never go. Will never be a studied person.
Hii ina kawaida ya kuotea vitu watu njiani, itakuacha utaolewa, na ikiwezekana utapata mimba, lakini ile mimba ikifikisha miezi 4 inatoka, ile mimba ikifikisha miezi 6 inatoka, ile mimba ikifikisha miezi 9 mtoto anafia tumboni.
It can know something on the way. It will leave you to go to marriage and maybe have a child. Once you have a pregnancy, will never deliver. Once you have pregnancy for 6 months, after 9 months, the child is dead.
Hiyo ni roho ya mapooza.
It's the spirit of the dead.
Lazima tuikatae kwa jina la Yesu.
We must rebuke it in Jesus' name.
Lazima tuikatae, nasema kwa jina la Yesu.
We must rebuke it in Jesus' name.
Kuharibikiwa sio sehemu yetu sisi ambao tumempa Yesu maisha.
Destruction is not part of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wangapi mnanielewa kitu ambacho nazungumza?
You understand what I'm saying?
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
People of town told Elijah,
mahali hapa ni tuka hapo ni mahali pazuri sana, lakini kuna tatizo.
this place we stay is a very nice place. But there's one thing.
Ndoa yangu ni nzuri sana, lakini haina amani.
My marriage is very great, but I never have a peace.
Roho ya mapooza imeingia.
The spirit of the dead is there.
Mchungaji, nampenda Mungu sana, lakini magonjwa yananitesa.
The pastor loved God so much, but there's so much sickness.
Ni roho ya mapooza.
It's the spirit of the dead.
Mchungaji, nafanya kazi kwa bidii, lakini sipati chochote.
I work so hard, but I never get anything.
Hiyo ni roho ya mapooza.
The spirit of the dead.
Mtu aliye na roho ya mapooza, hata kama ni mfanyakazi wa serikali.
Anybody with this kind of spirit, even if you work in the government,
Nakumbuka chuo kikuu nilichosoma, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Dr.
remember when I was in the university, there was one person.
fulani. Alikuwa ni makamu mkuu wa chuo na alikuwa anaendeshwa kabisa na gari nzuri V8, lakini alikuwa na nguo moja tu, na maisha yake alikuwa analala ndani ya gari, analipwa mshahara mzuri, lakini hata hawezi kupanga chumba.
He was a vice president. And he used to go with a VA, but he had one cloth. And he used to live in a car. He was getting a lot of money, but he can never have a rent.
Akipata mshahara wote unaisha kwenye pombe.
When he get money, go to
Kumbe ni roho ya mapooza.
but he had this spirit in him.
Na ninavyozungumza mpaka leo alishafariki.
As I'm talking today, he was already dead.
Nataka nikwambie roho ya mapooza ni mbaya.
I'm telling you, it's very bad.
Ndio maana hata kama unafanya kazi na mtu, unajiuliza mshahara anaweka wapi?
Even if you're working with somebody, and you know where does the money go?
Ni kweli ana mshahara lakini haumtoshi.
You know you get the money, but never enough.
Ni kweli anafanya biashara lakini faida haimtoshi.
You know, you make business, but the profit is not enough.
Kwa sababu roho ya mapooza haiwezi kuleta utosherevu.
For that, the spirit will never leave him.
Bila kuishughulikia utateseka sana.
If you don't work on it, you will never win.
Ninapoongea ninajua wazi ya kwamba kuna watu mahali hapa ambao Wao toka wanaanza biashara hawajaongezeka kivyovyote.
As I'm talking enough for sure that there are so many people here that That since they started the business, they have never multiplied.
Mwaka wa kwanza faida ni ile ile.
The first year, the profit is same profit.
Mwaka wa pili mtaji ni ule ule.
The second year, the same profit.
Kama ni 50,000 ni hiyo hiyo.
50,000, the same thing.
Lakini wakati huo unasema ninaye Yesu.
But I say, I have Jesus.
Sikiliza nikwambie, aliye na Yesu ndani yake maana yake yuko hai, na kilicho hai kinazaa.
I'm telling you, someone with Jesus means he's alive. And which alive, he must multiply.
Mwambie mwenzako zaa kwa jina la Yesu.
Tell your neighbor, multiply in Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Muulize mwenzako, toka umeanza biashara ulishaongeza mtaji?
Ask your neighbor, if you start your business, have you increased?
Unaweza ukashangaa miaka 20 hapa
Maybe 20 years.
biashara unayofanya
You have a business for 20 years.
kienda sana 200,000 na yenyewe inakwisha.
If you go to 200,000, then it's done.
Unarudi tena kuomba mtaji kwa wajomba.
And you go back to your uncles.
Niko hapa nikomeshe hiyo roho kwa jina la Yesu.
I want to destroy that spirit.
Haiwezi kutunyanyasa hata siku moja kwa jina la Yesu.
You never work on that in Jesus' name.
Hiyo roho anayeiweza ni Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
That spirit, Jesus can overcome it.
Na lazima tutaishughulikia leo.
And we must work on it.
Ni binti unachumbiwa, mtu anakuja kwa shangwe, anatoa mpaka barua.
You are a woman, and the fiancé come to you. Come to your house.
Anapotoa barua unakuta na mahali anatoa, ghafla anasema sitaki tena, nimeahirisha.
Want to give the letter. And he gives the price. And all of a sudden, I said, I don't want that woman anymore.
Unaanza kusema jamani, nimefanya nini mimi?
And they said, what can I do?
Anasema hapana tu, unasikia moyo hautaki.
I don't want it.
Unaweza ukamlaumu kaka wa watu, kumbe roho ya mapoza inampinga, inasema kweli utakuwa na uchumba, lakini huo uchumba utazalisha ndoa.
You can just blame him. But the spirit, it is on him. And say, yes, you will have a fiancé. But that relationship will never go to marriage.
Anakatia kwenye uchumba, unakuta unachumbiwa huyu, unachumbiwa yule, unachumbiwa yule.
He cuts it off. You have this and that. You go to this person.
Inafika sehemu unasema Bwana, mimi atakayetokea yeyote, awe miguu imerudi nyuma sawa, au asali sawa, au anataka nibadilishe dini sawa.
You said, Lord, whoever comes, even if it doesn't pray, anything,
Hayo ni matokeo ya roho ya mapoza.
it's a result of the Spirit.
Lakini tutakapoishughulikia, nitatangaza juu ya kuzaa kwa kila mtu kwa jina la Yesu.
But today we work on it. That we will work on it today.
Kama una mtaji wa biashara 20,000, tunapoanza mwaka wacha uongezeke maradufu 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
If you have 20,000, as we start the year, you multiply, you must multiply, multiply, multiply in Jesus' name.
Hello.
Hallelujah.
Unajiuliza wenzangu wanafanikiwaje?
You ask how many people multiply themselves?
Najua kuna watu wanajiuliza hivi wenzangu wanafanikiwaje?
You ask, how does people do to multiply?
Kwa sababu wewe kuwa na mtaji wa 50,000 mwezi mzima ni ngumu.
Because even for 50,000 for 1 month is really hard.
Wako watu wa namna hiyo hapa.
There are so many people like this.
Hata ukishika ukampa hela hivi.
Even they give them money.
Ndio maana nakushauri, unapotaka kuanza chochote kinachohusiana na uzalishaji, alika watumishi wa Mungu.
That's why I advise you. When you want to start something, start with the production.
Kama unasali hapa, niite nikiombee.
Ask the servant of God to pray for.
Kwa sababu roho ya mapooza waga inakuja kama radi,
Because that spirit comes like a rain.
inakuacha unatumia nguvu kubwa kwenye maandalizi, lakini namna ya kupoteza ni njia rahisi sana.
Use so many power. Then all of a sudden it goes away.
Wangapi mnaelewa kitu ambacho nazungumza?
How many understand what I'm saying?
Watu wa gizani wanapoanza biashara zao wanahakikisha wanaenda kupata tambiko kutoka kwa waganga wa kienyeji, wanawaleta madukani kwao, wanaweka matambiko.
From the people of darkness, when they start their businesses, they go to witch doctors and do whatever they do. And they bring them to their shops. And they do what they do.
Lengo ni nini?
And what their purpose?
Ni kukataa roho ya mapoza.
To destroy the destruction.
Sasa wewe ni mwana wa Mungu, nguvu yako ni Yesu, lakini hauna hayo maarifa.
And you are the child of God. You are powers from Jesus. But you don't have knowledge.
Ukipata mtaji unakimbia Kariakoo kuchukua mzigo kwa mbwembwe zote.
Once you have money, just go to Kariakoo. And with all the pride, after a few days,
Baada ya siku chache unakuja kusema ise, nimefilisika.
and they say, I don't have anything.
Shida ni kwamba hujajua namna ya kuanza na Mungu.
You don't know how to start with God.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
May the Lord help you in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4
In Matthew chapter 4,
mstari wa 24.
verse 24,
Biblia inasema hivi.
the Bible says,
Biblia inasema na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Ndio maana mtu akipooza
And that's why if somebody is distracted,
Mwili ukipooza,
if your body doesn't have a power, it means you can't do anything.
maana yake hauwezi kufanya chochote. Ndio maana kama hii roho iko juu yako,
If this spirit is on you, you will never do anything.
huwezi kufanya chochote. Utajitahidi, lakini hakuna kitakachoenda.
You will try, but nothing will be multiplied.
Nimeshakutana nao watu wa namna hii, wana bidii nyingi sana, lakini matokeo ni sufuri.
I've met so many people like this. They work so hard, but they don't have a results.
Si kwa sababu wewe una makosa, bali hujui siri ya rohoni, kwamba kuna roho ya mapooza waga inawaandama watu.
It is not because they have so many mistakes. You don't know the secret of a spirit. But there's a spirit which is God to people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Mathayo sura ya 9.
Matthew chapter 9,
Nataka nimalize hapo. Mstari wa 2.
verse 2.
Biblia inasema,
The Bible says,
na tazama akamletea mtu mwenye kupooza
and they brought a person with a paralyzed, was sleeping on the bed.
amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
And when Jesus saw their faith, and that you are forgiven.
Amepooza, amelala kitandani.
He's paralyzed. He's sleeping on the floor.
Huyu kijana alikuwa na ndoto.
And the last week you had maybe it would be a very big person in the office.
Huenda angekuwa mfanyakazi mkubwa katika ofisi fulani, huenda angekuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini shetani akaachilia roho ya kupooza.
Maybe it would be a very business person. The devil paralyzed him.
Roho ya kupooza inapotumwa, huwezi kufikia ndoto ulionayo.
The spirit of paralyzation, you will never reach your dream.
Roho ya mapooza imekwamisha watu wengi kuwa wakuu.
The spirit of paralyzation
Roho ya mapooza imekamata watu wengi wasiende kwenye maono ambayo Mungu aliyeweka ndani yao.
making people not to reach their vision.
Huyu kijana amelala, hawezi kufanya chochote.
These people were sleeping, was not able to do anything.
Ndivyo inavyokuwa.
And that's how it is.
Roho ya mapooza inapokuja juu ya mtu, hawezi kufanya chochote.
When this spirit comes to somebody, can never do anything.
Atafurukuta anavyoweza, lakini nasema hapana, wewe ni wa kwetu.
We try to do anything but say, no, you're one.
Sema roho ya mapooza vunjika kwa jina la Yesu.
The spirit of paralyzation go away in Jesus' name.
Sema vunjika roho ya mapooza.
Be broken in Jesus' name.
Sema na kuondoa wewe roho ya mapooza.
I remove you in Jesus' name.
Sema na kuondoa kwenye maisha yangu.
I remove you in my life.
Sema na kuondoa kwenye afya yangu.
I remove you in my health.
Ninakuondoa kwenye biashara zangu.
I remove you in my business.
Ninakuondoa kwenye ndoa yangu.
I remove you in my marriage.
Ninakuondoa kwenye kazi zangu.
I remove you in my brand.
Ninakuondoa kwenye uchumi wangu.
I remove you in my economy.
Roho ya mapooza, toka kwa jina la Yesu.
The spirit of paralyzation, move.
Toka kwa jina la Yesu.
Be removed.
Toka kwa jina la Yesu.
Be removed in Jesus' name.
Niachie.
Leave me alone.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na nataka tunapoanza mwaka tuanze na roho ya kuzaa kwa jina la Yesu aliye hai.
When we start our year, when we start with the application in Jesus' name.
Usiwe mtu wa kuanza kila siku.
Don't start every day.
Uwe ni mtu wa kuonyesha pale ulipoanzia na sasa ulipo.
You must show where you started and where you are.
Kwa sababu kuna watu ukiwafuata leo, ukiwauliza wapi umeanzia na wapi ulipo, hata haelewi wapi alipo na wapi ameanzia.
But there's some people, when you follow them today, when you ask them, they don't know where they are, where they are going.
Kwa sababu kuna roho ambazo zimeshikilia maisha yake.
Because their spirit which hold their lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Hivi tukikaa chini nikakuuliza toka Januari mpaka sasa,
If we sit down and ask from January until today, tell me what's your multiplication?
nionyeshe ulivyozaa. Yesu anachukia mtu asiyezaa.
Jesus never loved those people that doesn't multiply.
Pia nasema mti usiozaa utakatwa.
The tree doesn't multiply, will be cut off.
Kwa sababu Mungu mwenyewe anazaa.
Because even God produces.
Kila kitu kinatakiwa kizae.
Everything must produce.
Mwangalie Yusufu alivyokuwa alipoingia katika nyumba ya Potifa.
When Joseph, when he went to Potiphar's house,
Biblia inasema alikuwa na roho ya kuzaa.
the Bible said he had a spirit of production.
Kila alichokishika Yusufu, Bible inasema kilikuwa kinafanikiwa.
Whatever he touched, the Bible said was successful.
Mtu mwenye roho ya kuzaa hata akiuza mchicha anafanikiwa.
And somebody with spirit of production, even when you sell a vegetable, you be successful.
Mtu mwenye roho ya kuzaa hata akipata 20,000 anafanikiwa.
Somebody with the production, you have 20,000, you be successful.
Mtu mwenye roho ya kuzaa hahitaji mamilioni ya pesa, kwa sababu roho ya baraka iko juu yake.
Somebody with production, you don't have a million. Because the blessing of the Spirit is on you.
Chochote atakachokifanya kitafanikiwa.
Anything you did will be multiplied.
Nami niko hapa nikuhakikishie, maadamu unatafuta vya kweli, maadamu hujamtapeli mtu, usijarau ulicho nacho kwa jina la Yesu.
I am here to assure you. Since you're looking for the truth, once you never don't despise what you have.
Hicho ulicho nacho ndicho kikufacho.
What you have is what God wants.
Hicho ulicho nacho ndicho kitakachokutajirisha.
What you have is what will make you rich.
Ninakitamkia baraka kwa jina la Yesu.
I speak richness in you.
Ninakitamkia baraka kwa jina la Yesu.
I speak blessing in Jesus' name.
Ninakiongezea pumzi kwa jina la Yesu.
I multiply Jesus' name.
Pumzi ya kuzaa, pumzi ya kuzaa, pumzi ya kuzaa, pumzi ya kuzaa, pumzi ya kuzaa.
Spirit of production. Spirit of production. Spirit of production. Spirit of production. Spirit of production.
Kizae maelfu, kizae makumi, kizae mamia, kiongezeke kwa jina la Yesu.
Multiply. Be multiplied. Be multiplied. Be multiplied. In Jesus' name.
Pokea roho ya kuzaa, pokea roho ya kuongezeka, pokea roho ya kuinuka kwa jina la Yesu.
Be multiplied. Be multiplied. Be multiplied. In Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sawa sawa, mtu anapewa kuku mmoja tu, kama ana mkono wa kuzaa, kama ana mkono wa maongezeko, ukija kufuata mwaka mmoja unaweza ukakuta ana kuku 20.
That's why you give me one chicken. If you have a hand of production, if you have once you go after 1 year, you might find the 20.
Ila kama una moyo wa kuzaa utapewa kuku watano.
But if you don't have a spirit of production, you will give them 5.
Tukija kukuangalia tunakuta hauna hata mmoja, wote wamekufa.
They'll have nothing. All of them dead.
Sema mikono yangu itazaa.
Say, my hands will multiply.
Sema mikono yangu zaa.
My hand multiply.
Kila nitakachoshika kifanikiwe.
Everything I touch will be multiplied.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usije ukajitetea kazi yoyote unayoifanya, hata kama unauza nyanya mtaji wako 5,000, kama roho ya kuzaa iko mikononi mwako utafanikiwa tu.
You'll be successful.
Narudia tena, utafanikiwa tu.
You'll be successful.
Hello.
Hello.
Hata kama ukitembeza chochote, ukitembeza juisi kichwani, hata kama ukifunga maji kwenye mifuko ukatembeza, maadamu nitakuombea roho ya kuzaa mikononi mwako.
Even if you sell anything, when you have your producing water,
Nataka nikwambie hakuna kitakachofia mikononi mwako.
I'm telling you, nothing will be dead.
Hiyo roho ya mauti ndani ya mikononi mwako tutaiondoa leo, tutaiondoa leo, tutaiondoa leo.
Spirit of death will be removed. Will be removed. Will be removed. Will be removed.
Tutaachilia roho ya mazidisho, roho ya mazidisho, roho ya mazidisho, roho ya mazidisho, rama shakatapa.
Will release the spirit of life. The spirit of life. In Jesus' name.
Oh, roho ya mazidisho ni muhimu.
The spirit of life.
Kama mtu ana roho ya mazidisho, unaweza ukampa 100,000,
If you have a spirit of life, if I'd given him 100,000, another one 20,000.
huyu ukampa 20,000, ila baada ya miezi kadhaa ukakuta waraki laki lishapungua imebaki 10,000, wa 20,000 ameshafikia hata 200,000.
After a few months, you find it for 10,000. Somebody with 200,000.
Unahitaji roho ya mazidisho katika mikono yako kwa jina la Yesu.
You need this power in Jesus' name.
Uwe kama Yusufu. Ngoja nikusomee hili andiko kwenye kitabu cha Mwanzo 39.
Be like a Joseph.
Biblia inasema kila alichokuwa anagusa Yusufu kikawa kinafanikiwa.
In Genesis, whatever touched was successful.
Alipokuwa anagusa mboga mboga tu zinafanikiwa.
Whatever touched was successful.
Akigusa mifugo inazaliana.
Even livestock,
Akigusa kuku tu zinataga mayai.
anything.
Roho ya mazidisho ni muhimu sana.
This spirit is very important.
Biblia inasema
The Bible says,
mstari ule wa 39 mstari wa 5 kitabu cha Mwanzo.
Genesis 39 after verse 5.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Sikiliza, Mungu alimbariki Farao si kwa sababu ya Farao, alimbariki kwa sababu ya Yusufu.
God, he blessed because of Joseph.
Sijui kama unanielewa.
You understand?
Ndio maana ukimweka mtu kwenye biashara yako ambaye ana roho ya mapooza, lazima biashara yako itapooza.
If you put somebody,
Yusufu kwa sababu alikuwa amebeba neema mikononi, Bwana akaamua amfanikishe Potifa.
because Joseph has a grace,
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mikono ya Yusufu iliyokuwa imebarikiwa. Na ndio maana lazima kabla ya kushirikiana na mtu yote kwenye biashara, kabla ya kuhusisha mtu yote kwenye masuala yanayoitwa fedha, lazima muombe Mungu akuonyeshe au akupe amani huyo mtu ni sahihi, kwa sababu kuna watu walifilisika kwa sababu ya kushirikiana na watu wenye roho za mapoza.
because you must pray first before you communicate with somebody else.
Sijui kama anazungumza na maisha ya mtu hapo.
Do you understand what I'm saying?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Inasema Bwana akabariki nyumba yule Misri kwa ajili ya Yusufu, mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
The Bible says,
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula. Naye Yusufu, sasa Biblia inasema baada ya kuona huyu kijana na baraka, akaamua tu amuweke. Ndio maana narudia tena,
and that's why, I repeat again,
ukiishi na mtu ambaye ana roho ya mapoza,
if you live with somebody with the spirit of death,
usipojua unaweza ukakuta unafilisika tu.
if you don't know, you'll not produce.
Unamweka dukani binti hujui katoka wapi,
You put somebody in the shop, you don't know where she come from.
hujamleta kwanza tumpime kwenye vipimo vya kiroho, tuombe naye.
You never brought him to church. We never prayed for her.
Wewe tu umemwagiza Mpanda Katavi au kumemwagiza Kigoma, popote amekuja, maadamu unajua alikuwa anauza duka, unamweka pale.
You just have from where? From Kigoma somewhere. And then you put them in the shop.
Unashangaa kwa kadiri siku zinavyokwenda duka linaanza kupukutika taratibu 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 taratibu.
And then And then everything got missed.
Unajiuliza shida ni nini?
You ask yourself, what's the problem?
Kumbe amebeba roho ya mapooza.
There's a spirit behind her.
Nishawahi kwenda nyumba moja, nikakuta vyombo vya udongo binti amepasua vya kutosha. Yule binti alikuwa anaitwa Hekima, nimemkumbuka.
I found one house
2013 vimerundikana vyombo, kapasua thermosi, kapasua nanili vikombe, kapasua sahani, vimewekwa pale.
at some of the utensils were distracted.
Kila anachoshika kina shida.
Everything can touch already distracted.
Wamepanga kumfukuza.
And they wanted to chase him away.
Nikamwambia yule dada yangu, ngoja tuombe kwanza, tushikane mikono.
And they said, let's pray first.
Ndio nimefika siku hiyo, nikasema tushikane mikono tumshukuru Mungu.
They said, let's pray and thank God.
Wakati tunaomba, pepo linasema, bibi yake anasema, nilishasema hakuna mtoto mjukuu anayeweza kuvuka nje ya Sumbawanga.
When we prayed, and then the Spirit was saying,
Sasa alikuwa Mbeya yule binti.
I will never allow anybody to go away from Sumbawanga.
Kumbe kilichokuwa kinamfanya apasue vyombo ni roho ya mapooza iko ndani mwake, roho ya uharibifu iko ndani mwake.
So what was making that person to be like that was a spirit of death. It was in her. The destruction spirit. It was in her.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi mnaelewa kitu nazungumza?
How many understand what I'm saying?
Ndio maana kama una hii roho, hata kama ukipata kazi utakuta tu bila sababu visa vinaanza, wanakufukuza.
If you have this spirit, even if you get a job, without any reason, they just set you away.
Utakuta tu unaanza kuumwa, magonjwa yanakupiga mpaka unarudi kwenu, kwa sababu haitaki ufaidi.
You just find yourself get sick until you go back home because there's a spirit behind it.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Lord, help me.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Nakupa njia moja ya kushughulika na hilo.
Give you one way how to work on this spirit.
Nilipotafakari, Roho Mtakatifu aliponipa ujumbe, nikagundua hatuna njia nyingi sana za kushughulika na hilo.
When I was thinking about this message, and I realized there's no many ways to work on this spirit.
Kwa sababu leo tukiomba isiwe dakika 5 au 10 au ngapi, tukiomba maana yake hiyo roho inaondolewa juu yako.
When we was praying, this spirit will go away.
Lakini ikiondolewa ni namna gani unaweza kufanya hii roho isirudi tena kwako?
What will he do after prayer?
Njia dawa tu ya kuhakikisha roho ya mapooza inaondoka kwenye maisha yako.
There's one way that to remove this spirit.
Sema amen.
Say amen.
Dawa ya pekee
The medicine
ni kuwa mwaminifu kwa Mungu
to be faithful to God
juu ya utoaji wa zaka na mafungu ya kumi.
on the giving tithe.
Hakuna dawa nyingine.
There's no any other medicine.
Kwa sababu ukisoma ile Malaki ambayo tunasoma kila siku 3:10 hadi 11,
If you read in Malachi 3:10,
ukisoma hapo kuna sehemu anasema kwa ajili yenu wakina nani?
it said,
Manake wale wanaotoa zaka.
those who give tithe,
Biblia inasema nitamkemea yule araye.
I will curse that person who destroys.
Shetani anakula uhai ndani ya vitu.
The devil
Kama ni biashara ilikuwa hai, kama haina ulinzi wa Mungu, shetani anachokifanya anaondoa uhai katika biashara.
destroys life for people.
Maana yake biashara badala ya kuzaa inakufa, badala ya kukua inadumaa.
That means instead of business to produce it dead, it doesn't grow.
Sasa ili uweze kushinda hii roho, kama wewe ni mwizi, my friend, hakuna namna ya kushughulika na hii roho.
So in order to overcome this spirit, if you are a thief, there's no way to work on it.
Haipo kabisa, haipo.
There's no way. There's no way.
Utapata shida kwa sababu ulinzi wa Mungu hauko juu ya maisha yako.
You will be in trouble because the guidance of God is not in your life.
Na tunavyozungumza, sifundisha habari ya zaka, ila tu nakupa unavyozungumza habari ya zaka, zaka haipo tu kwa ajili ya kulinda biashara yako, lakini zaka inazunguka katika maisha yako yote.
Tithe works in your life, entire life.
Lakini kinachokuwa kimekusudiwa ni sehemu ambayo unapatia fedha.
But the purpose is where you are just getting the money.
Kwa sababu anaweza asiguse biashara yako, lakini shetani akagusa afya yako,
It cannot touch the worst, but it can touch the health.
akagusa familia, akagusa mtoto wako.
It can touch your child.
Ndio maana watu wengine mkipata tu faida, mkipata tu pesa, matatizo yanainuka.
That's one
Kwa nini? Kwa sababu fedha zako, uchumi wako hauna ulinzi wa kimungu.
because there's no protection from God Himself.
Sijui kama unanielewa kitu ambacho nazungumza, mwana wa Mungu.
Do you understand?
Kwa hiyo ukitaka ushughulike na hilo,
If you need to work on this,
shinda uroho na wizi wa kuiba mafungu ya kumi.
you must give tithe.
Kwa sababu hatutoi kwa sheria.
Because we don't give tithe by law.
Kwa sababu ukitoa kwa sheria utatoa kwa sababu unaogopa.
If you give by law, you give because of your fear.
Tunatoa kwa sababu tunajua nini umuhimu wa kutoa fungu la kumi.
We give because we know the importance of giving tithe.
Na sio fungu la kumi tu, kamili.
It is not just a tithe, it's a wall.
Zaka kamili.
The full tithe.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa ajili yenu ninyi ambao mnatoa zaka kamili, nitamkemea yule araye.
Because of you, I will cast out that sorrow.
Kila roho inapotaka kuinuka ya kuzaa mapooza, Bwana anasema no, huyu ni mwanangu.
Any spirit,
Anaikemea ile roho, inakaa kimya.
the Lord will rebuke the spirit.
Na hakuna namna ya kuishinda, my friend.
There's no way to overcome it.
Lazima uwe mwaminifu katika hilo.
You must be faithful in tithe.
Uwe mwaminifu katika hilo.
You might be faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu umeikaribisha hii roho, hamkuwa nayo, lakini kwa kuchukulia tu kila kitu ni kawaida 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 kawaida, unakuta shetani anaanza kuingia, kwa sababu shetani haribu siku moja.
There's some people are welcome to this spirit. You never had it. But because of take everything simple, simple. Because the devil does destroy one day.
Uharibifu waga unaingia taratibu taratibu taratibu.
Destruction comes slow.
Mwisho wa siku unakuta umeshakuwa, yani shetani ameshakutafuna kabisa, hauna pa kuegamia.
At the end of the day, you find yourself empty.
Na kuombea kwa Mungu uyaelewe haya katika jina la Yesu.
I pray that you understand this in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Narudia tena na kuombea Mungu akusaidie.
I pray that God can help you.
Halo.
Hello.
Kwa nini shetani anaileta hilo ya mapooza? Nimesema kwa sababu watu wengi ni wezi. Sasa sikiliza, kwa nini fungu la kumi au zaka ni ngumu sana kuitoa?
It's because
Nitakupa sababu ambayo Mungu aliniambia mimi.
I'll give you one reason.
Kwa sababu zaka ni siri.
Because the tithe is a secret.
Sawa mtu wa Mungu?
Yes.
Hakuna mtu anayejua unapata shilingi ngapi wewe.
There's no one knows how much you get.
Ni siri.
It is your secret.
Kama ni siri, siri waga imebeba mafanikio.
If it is secret, the secret has always success.
Sasa kwa sababu ni siri, una uhuru.
Because you have a freedom.
Ila uhuru unaua.
But your freedom can kill you.
Uhuru ukizidi ni hatari.
If your freedom is too much, it's dangerous.
Ndio maana walokole wengi wana mikwamo ya kiuchumi.
And that's why so many people are saved that really have abandoned.
Umeokoka unanena kwa lugha, lakini una madeni
You are saved, but you have so many loans.
mpaka unabadilisha njia.
You have so many debts, and you can't even walk on your free.
Yawezekana hata wakati unakuja ibadani asubuhi njia hujapita ile shortcut.
When you come to a service, you go the shortcut way.
Kuna sehemu umepita.
You know where you pass through.
Kwa nini mikwamo ya kiuchumi?
Because there is economic dysfunction.
Biblia inatuhakikishia vitu vingi.
The Bible says,
Inasema fedha na dhahabu ni mali ya Baba.
the gold and money belong to God.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Baba.
And the world and everything is belong to God.
Kumbukumbu la Torati anasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi ametupeni sisi wanadamu tuitawale na kuimiliki.
Deuteronomy says the heaven belongs to God, but the earth belongs to human beings.
Lakini bado maisha ni magumu sana.
But still, the life is too hard.
Mpaka inafika sehemu tunatamani maisha ya watu ambao wanakwenda kwa waganga,
Until we wish we can live a certain life of other people.
kwa sababu hatuko tayari kufuata kile Mungu anachotaka.
Because we're not ready to do what God wants us to do.
Hatuko tayari kufuata kanuni ya kimungu.
Because we don't want to follow the protocol of God.
Yesu akusaidie mwana wa Mungu.
But the Lord help you.
Na kuombea tena, Yesu akusaidie.
May Jesus help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nirudie tena, nikitazama hapa hakuna maskini.
If I look at these people, they're not poor.
Nyuso zenu zimejaa nuru.
All of you are shining.
Na una uwezo wa kumiliki wewe unayenisikia.
And you can own as you look at me.
Kwa sababu kuokoka sio kwenda mbinguni tu.
Because to be delivered is not just to go to heaven.
Siku zote waga nasema kama kuokoka issue kubwa kabisa, yani ya pekee kwenda mbinguni. Siku unaokoka ulitakiwa ufe, kwa sababu hakuna njia kwenda mbinguni bila kufa.
There's no way you can go to heaven without dying.
Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu anakupa miaka uishi hapa duniani?
Praise the Lord. Why is God giving you years to live?
Kwa sababu unalo kusudi ambalo unatakiwa ulitimize duniani.
Because there is a purpose for you to live on earth.
Kuna vitu unatakiwa uvifanye uviache.
There's some of the things that you need to leave a legacy.
Na nitamuomba Mungu sana atusaidie kanisa hili.
And I pray that God can help this church.
Asiwepo mtu anayekufa alafu anafia nyumba za watu.
That no one will die. And they die into people's house.
Sema amina wewe.
Say amen.
Watoto wanaanza kurudishwa kijijini.
The children are turned back to village.
Ukifa wewe hivyo umeacha laana kwa watoto.
Once you die today, and you leave the curse to children.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
I pray in Jesus' name.
Kabla Yesu hajarudi, kabla haujaondoka duniani, umiliki kwa jina la Yesu.
Before Jesus comes back, before you are leaving the earth, you can own in Jesus' name.
Watoto wajisifie kwamba baba mama alituachia hiki.
That children can be proud of you.
Sasa wewe unaacha nguo, nguo ni urithi.
Just leave clothes.
Unaacha vyombo, vyombo ni urithi.
You leave utensils. What are those?
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Anza kufikiria, changanua.
Even thinking.
Tembea katika kanuni ambayo nakwambia.
Work on the principles of God.
Utaona kama utakwama.
You will see if you will be distracted.
Kichache kidogo
Anything few.
ambacho mtu ni mwaminifu lakini ana kidogo,
The faithful man who is having a little,
kinafaa sana na kinaweza kikamfikisha mbali
it can move you far.
kuliko vingi
Other than so much
ambavyo mtu ni lafu, ni shagarabaga, yani haeleweki.
which belong to a foolishness.
Ndio maana wanaofanya maendeleo
That's why those people who make development,
si watu wanaopata hela nyingi kwa wakati mmoja.
they're not those people with a lot of money at the same time.
Nilikufundisha ile kanuni ya kutunza kidogo kidogo akiba.
I taught you how to keep a little by little.
Usidharau.
Do not despise.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Punga mkono wako namna hii.
Work like this.
Jambo lingine ambalo nataka nikusisitize.
Another thing that I need to insist.
Kama uko Dar es Salaam hii,
If you're in Dar es Salaam,
najua wengi hapa ni watoto wa mkoani, sawa?
I know so many people from religions, but we are in Dar es Salaam.
Ila tumekuja wapi? Dar es Salaam. Kama
If
we ni mtafutaji,
you are working to find something,
uko Dar, haijalishi miaka miwili, mmoja, mitano, 10, 20, na unatafuta hela,
you are in Dar es Salaam. It doesn't matter how many years, and they are looking for money.
hauna hata kiwanja,
You don't even have a plot,
hata 10 kwa 10 hauna.
even 10 by 10.
Aro, mwaka kesho usipite, Mungu akupe kiwanja kwa jina la Yesu.
Hello. Next year, may the Lord give you a plot.
Sawa?
Hello. Is that okay?
Sawa ndugu yangu. Usianze kupiga hesabu unasema sasa mchungaji anayoyasema anayajua au hayajui. Kwa sababu mimi, yani mimi. Hiyo usianze kuwaza, Mungu anajua.
Don't just think God knows.
Ninayoyazungumza hapa sizungumzi kwa niaba yangu, nazungumza kwa niaba ya Mungu kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai.
What I'm saying to belong to God in your life. In Jesus' name.
Mwaka usikate, mwaka kesho.
May the year not end next year.
Weka kwenye malengo, mwambie Bwana nataka kiwanja, nataka kiwanja, nataka. Wewe usiangalie kipato chako, wewe tu unapoingia kwenye maombi, Baba nataka kiwanja, utamiliki ardhi na nini. Biblia inasema kila mahali utakapokanyaga Bwana utakuwa umetupa. Bwana kiwanja, kiwanja, kiwanja.
Put in your plan
Na ikiwezekana siku moja amka tu kama kichaa, nenda sehemu ambapo Chanika viwanja vinapatikana, njoo Chanika kama unaishi mbali, anza kuuliza, nauliza kiwanja hivi viwanja vinapatikana, shingapi? Milioni 10. Ah, hiyo ndogo sana hiyo. Unamia pengine shingapi? Milioni 8. Ah, ndogo sana. Unaenda unafanya utafiti. Hiyo ndiyo imani.
and go make some research.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, ni bayana wa mambo yatarajiwayo. Sasa kama ni bayana ya mambo yatarajiwayo, maana yake unaanza kwenda kwa imani, unaanza kuuliza, unauliza, unawasumbua kweli kweli. Watu wanadhani unasema mimi nalipia wala huna shida. Hata kama umebaki na nauli haujui utarudije nyumbani, lakini unasema mimi nalipia. Hiyo ndiyo imani. Uje uone kitakachotokea kama mwaka utakata, kama una eneo wewe.
That's the faith. If 1 year will pass by without giving anything.
Yaani kuna wengine wanasema yatuhusu, na kuambia lazima ununue kiwanja kwa jina la Yesu.
Now some people are saying, telling you must have a plot in Jesus' name.
Na ukijenga nyumba mimi sintokuja kuishi, ni kwa ajili yako. Sema amen.
And why did you build a house is for yourself.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema Yesu nisaidie nipate kuyatimiza haya.
Say, Jesus, help me so I can fulfill this.
Sema nisaidie Bwana niweze kuyatimiza.
Help me, Jesus, so I can fulfill.
Sema kwa maana imeandikwa tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Because it's written that we can do anything through Christ who strengthens us.
Nami Bwana ninaamini nitafanikiwa, nitanunua eneo, nitajenga, nitaongezeka kiroho na kiafya, kibiashara, kiuchumi.
And I believe, Jesus, that I'll be successful. Buy a plot, build a house. I will be multiplied in spirit, in health, in my business, in my economy.
Oh, kwa jina la Yesu.
Oh, in Jesus' name. Praise the Lord.
Maisha ya mtu aliyeokoka yanaongozwa kwa imani,
The life of a person who is saved, you go by faith.
sio kwa kuwa na pesa. Kwa nini?
Not by having money, by faith.
Kwa imani. Kwa nini yanaongozwa kwa imani? Ili tuzidi ili tumuombe Mungu, kwa sababu Mungu akikupa kila kitu, roho ya kuomba itaisha, roho ya kumtegemea itaisha. Ndio maana Mungu unapoamini vizuri akaiona imani imefikia viwango anavyovitaka, anaanza kuachilia taratibu, anaachilia, anaachilia. Nami nikusii kwa jina la Yesu, tunapoingia kwenye maombi, yasikilize haya, nenda kwa imani, inawezekana.
As we listen to this. Go with faith, it is possible.
Halo?
Hello.
Itakuwa ni ajabu watu wanakuja Chanika, unasema huyu alikuja namuona huyu kabisa.
It is. People come to Chanika and say this.
Kuna mtu mmoja alisema, mchungaji, ulikuja na kuona ulikuwa umechoka, ulikuwa mweusi. Nikamwambia duniani hakuna mtu mweusi.
I said that no one is black on the earth.
Hey.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio nakumbuka Mzee Said, uzuri alikuwepo. Mimi semaji uongo.
This person was there.
Mzee Said alikuwepo pale akasema, "Yaani mchungaji, kuna mtu anakufahamu alipokuwa anasema, huyu ni mchungaji. Mbona anang'aa?" Kaambia mtabaki mnajiulizana sana, imekuwaje?
And they will ask yourself, how come?
Kuniona naingia sio shida.
To see me coming is not a problem.
Nimeingia kitofauti na wewe ulivyo.
I am different than who you are.
Nimeingia kwa imani ya Bwana aliye hai.
I came by faith in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakina Petro wanamwambia yule kiwete, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho kwa jina la Yesu Kristo. Inuka uende. Nami nasema kwa jina la Yesu, inuka ufanikiwe, inuka, inuka, inuka uende, inuka ufanikiwe, inuka ununue, inuka, inuka, inuka ufanye biashara, inuka uolewe, inuka usafiri, inuka ufanye huduma, inuka uimbe, inuka utawale, inuka umiliki, inuka, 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 inuka.
And I say in Jesus' name, walk and be successful. Walk, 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 walk. Be lifted up, lift up, walk, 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 walk.
Shout say amen.
In Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Mwambie mwenzako yanawezekana yote.
Tell your neighbor it is possible.
Sasa wanashangaa huyu jamaa.
They're like, with this person?
Sasa itakuwa ni ajabu, umempokea mtu ameingia Chanika.
You see a person come to Chanika, and they come to your house, and they later on buy a plot.
Tena ubaya akafikia chumbani kwako. Kesho ananunua kiwanja. Hapo sasa ndo roho ya kichawi inakuja.
And then you start being jealous.
Unaanza kumchukia.
You start being jealous.
Inua imani yako, Yesu uliye naye ana nguvu sana.
Lift your faith. Jesus is powerful.
Haleluya.
Hallelujah.
Inua imani, inawezekana.
Lift up your faith. It's possible.
Ukishanunua kiwanja unaanza kusema najenga, na hata kama ni chumba kimoja ni kwako, sio mtu wa Mungu.
Once you buy a plot, you say, I will build. Even if it's one room, I will build.
Unasema najenga, najenga chumba kimoja najenga.